Okay, praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo.
Don't forget, Jehovah Word, the Lord our God,
Usisahau Mungu neno, Bwana Mungu wetu
is mighty to save, is mighty to create, is mighty to love.
ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kuumba, ana upendo.
Remember, daily is the word of God,
Kumbuka, kila siku ni neno la Mungu
and the word of God is daily.
na neno la Mungu ni kila siku.
As you know, the food of our heart
Kama unavyojua, chakula cha mioyo yetu kwa Wakristo
to a Christian is the word of God.
ni neno la Mungu.
This is the beautiful food of our heart.
Hichi ndicho chakula kizuri cha mioyo yetu.
Our body need the food of the flesh,
Miili yetu inahitaji vyakula vya mwilini,
cassava, rice, potato,
mihogo, ubwabwa, viazi
and the other different food.
na vyakula vingine vingine.
This is the food of our body.
Hicho ndicho chakula cha miili yetu.
That's why the end of our body is grave.
Ndio maana mwisho wa miili yetu ni kuingia kaburini,
But the end of our spirit
bali mwisho wa roho zetu ni mbinguni.
is heaven. That's why the only food that satisfies our heart
Ndio maana chakula pekee kinachoweza kutosheleza mioyo yetu ni neno la Mungu.
is the word of God. No matter circumstance, no matter challenge, there is no way the light can be light
Haijalishi hali yoyote, haijalishi changamoto, hakuna namna nuru inaweza kuwa nuru kwenye maisha yetu
in your life out of the word of God.
nje ya neno la Mungu.
Yes, this is very important.
Ndiyo, hili ni la muhimu sana.
So don't forget to know the best food of our heart
Kwa hiyo usisahau kujua chakula kizuri cha mioyo yetu
that can make us to stand strong
kinachoweza kutufanya tusimame imara wakati wa majaribu, wakati wa majaribu, wakati wa maumivu
in the time of test, in the time of trial, in the time of pain, in the time of different circumstances.
na wakati wa hali mbalimbali,
It is the word of God.
ni neno la Mungu.
So there's a very strong power
Kwa hiyo kuna nguvu kubwa mno
from the word of God.
ndani ya neno la Mungu.
Remember, Jesus, he said himself that he is the word of God.
Kumbuka Yesu mwenyewe alisema kwamba yeye ndiye neno la Mungu, neno la Mungu.
He's the word of God. So Jesus is the word of God.
Kwa hiyo Yesu ni neno la Mungu.
There's no way you can see Jesus saying, I'm so and so, so, but he's the word of God.
Huwezi kumuona Yesu akisema mimi ni fulani au fulani, bali yeye ni neno la Mungu.
But it's the word of God. Yes.
Ndiyo.
So I have the message, the best message for you.
Kwa hiyo nina ujumbe mzuri kwa ajili yako.
Open the new chapter
Fungua ukurasa mpya wa maisha yako.
of your life. Open the new chapter of your life.
Fungua ukurasa mpya wa maisha yako.
Are you a non-believer?
Je, we ni asiyeamini?
Are you a born-again Christian?
Ni Mkristo aliyezaliwa mara ya pili?
Are you a religious person?
Au ni mtu wa dini?
Open the new chapter.
Fungua ukurasa mpya.
You have the chance to open the new chapter.
Unayo nafasi ya kufungua ukurasa mpya.
We know all of us as a human being, we are falling through different circumstances.
Tunajua sisi sote kama wanadamu tunaanguka kwenye hali mbalimbali,
We are committing a different sins.
tunatenda dhambi mbalimbali, uzinzi, uongo,
Adultery, lying, others thief,
na wengine wezi, wengine majivuno,
others pride, a different sin.
dhambi tofauti tofauti,
And we are still a slave of those sins.
na bado tumekuwa watumwa wa hizo dhambi.
And some of us, we are more about covering ourselves.
Na baadhi yetu pia tunajificha wenyewe,
We are covered so that the human being, the Messiah, are the righteous
tunajificha ili wanadamu wengine watuone kama ni wenye haki au wema.
or good. No, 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 no.
Hapana, hapana.
Remember, the relationship between you and God is about you.
Kumbuka, mahusiano kati yako wewe na Mungu ni yanakuhusu wewe, yanakuhusu wewe.
Is about you. When you're wrong, nobody he will know the pain you feel.
Unapokosea, hakuna atakayejua maumivu unayoyahisi ndani yako, ni wewe tu.
It's only you. So no matter how many people that will know or they will hear you wrong,
Haijalishi ni watu wangapi watajua au wataona kwamba umekosea.
don't fight to cover.
Usipambane kujifunika funika
To cover. So that people, they may see you that good or righteous.
ili watu wakuone kwamba ni mtu mwema au mwenye haki.
If you're a sinner, you're a sinner.
Kama ni mwenye dhambi, ni mwenye dhambi tu.
If you sin, you sin already.
Kama umetenda dhambi, tayari umeshatenda dhambi.
There is no excuse.
Hakuna udhuru,
There is no explanation.
hakuna maelezo,
There is no to say, you know, me,
hakuna kusema najua mimi
To sin, somebody was a cause,
Kufanya dhambi ni mtu fulani ndio chanzo,
or this lady was cause.
au huyu msichana yeye ndio chanzo.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Sin is sin.
Dhambi ni dhambi.
Sin is sin.
Dhambi ni dhambi.
Sin is sin.
Dhambi ni dhambi.
One thing you need is to open the new chapter.
Kitu kimoja unachokihitaji ni kufungua ukurasa mpya.
You know, every day is grace.
Unajua kila siku ni neema.
Every day is grace.
Kila siku kuna neema.
That's why God is giving us a new day every day.
Ndio maana Mungu, ndio maana anatupa siku mpya kila siku.
Yesterday is not today, and today is not tomorrow.
Jana sio leo, na leo pia sio kesho.
Remember, you know real from your heart
Kumbuka, unajua toka moyoni mwako dhambi ulizozitenda, dhambi ulizozitenda siku zilizopita.
the sin that you commit from the past. Yes, you know it. You know it.
Unajua
Those sins you cannot just cover by people to know that you are holy.
hizo dhambi huwezi kuzificha ili watu wajue kwamba wewe ni mtakatifu.
No, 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 no.
Hapana.
Confess your sin before God.
Kiri dhambi zako mbele za Mungu.
There are two different of sins.
Kuna dhambi za aina mbili.
There are some people, they sin because of the push of the demons behind them.
Kuna baadhi ya watu wanafanya dhambi kutokana na msukumo wa mapepo ndani yaliyo ndani.
So when we pray for them, they receive deliverance.
Kwa hiyo tukiwaombea wanapokea ukombozi.
They receive deliverance.
Wanapokea ukombozi.
When we pray to them, because the cause of their sin was demon.
Tukiwaombea, kwa sababu chanzo cha dhambi zao ni mapepo.
When we pray to them, they receive deliverance, they cannot commit it anymore.
Ukiwaombea wanapokea ukombozi, hawawezi kutenda hiyo dhambi tena.
But others, the cause of their sins is human desire.
Lakini wengine chanzo ya dhambi zao ni matamanio ya kibinadamu.
Human desire.
Matamanio ya kibinadamu.
Others, the cause of their sins is judgment.
Wengine chanzo cha dhambi zao ni kuhukumu,
Judging the wrong people.
kuwahukumu waliokosea,
Judging those who sin.
kuwahukumu waliotenda dhambi.
The more you judge, you don't pray to them, the more you are inviting their sins to your life.
Kadiri unavyohukumu na huwaombei, ndivyo unavyoalika zile dhambi zao kwenye maisha yako.
Why?
Kwa nini?
Because God,
Kwa sababu Mungu
He will make you to feel the same vibe.
atakufanya ujisikie hali ile ile, upitie hali ile ile,
Yes, to feel the same vibe. So that you must know you are not right to judge.
ili kwamba ujue haukuwa sahihi katika kuhukumu.
Yes, you're not right to judge.
Ndiyo, haukuwa sahihi kuhukumu.
There are some sins people they find they are going through for
Kuna dhambi watu wanajikuta wanazipitia ni kwa sababu
is because they invite those sins through judging others,
walizialika hizo dhambi kwa njia ya kuhukumu, sio kuwaombea wengine.
not praying to others. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So hear me very well.
Kwa hiyo nisikilize vizuri sana.
So there are some sins people commit because of human desire.
Kuna dhambi watu wanatenda kutokana na matamanio ya kibinadamu.
As you know, we eat, we drink.
Kama unavyojua, tunakula, tunakunywa.
There's kind of the human desire there.
Kuna aina fulani ya matamanio ya kibinadamu inakuwepo nje ya mapepo.
Out of demon. That's why they go to the different shops,
Ndio maana unaweza kwenda maduka mbalimbali
love something, like to have something, even if you don't have money.
na ukatamani kuwa na kitu fulani hata kama una fedha.
So there are some people, they buy clothes, clothes, clothes.
Kuna watu wananunua mavazi, mavazi, mavazi.
What makes them to buy, buy, buy?
Nini kinawafanya wanunue nunue?
Because of the human desire, not demon.
Ni kwa sababu ya matamanio tu ya kibinadamu, sio mapepo.
But there are some others, behind their challenge is demon, is demon.
Lakini kuna wengine nyuma ya changamoto zao kuna mapepo, kuna pepo.
So those, if we pray to them, they receive deliverance.
Kwa hiyo hao tukiwaombea wanapokea ukombozi, wanapokea ukombozi.
They receive deliverance. So if you see yourself, you are in cage of sin, know one thing.
Kwa hiyo ukijiona uko kwenye gereza la dhambi, fahamu kitu kimoja.
First, repent.
Kwanza, tubu.
Repent.
Tubu.
A deep repentance.
Tubu kwa kumaanisha sana.
And if you see you are repenting
Na ukiona kwamba unatubu
and you don't come out from it, you don't come out from it.
na utoki kwenye hiyo, utoki kwenye hilo, unatubu lakini utoki kwenye hilo,
You repent, you don't come out from it. You repent, you don't come out from it. Search to know.
Chunguza na ujue
In the past,
siku zilizopita, je, uliwahi kuwahukumu wengine?
did you judge others? Do you judge others?
Uliwahukumu wengine?
If you judge others, that is a cause.
Kama uliwahukumu wengine, hicho ni chanzo.
You must repent, not because you commit adultery, no, because you judge others.
Lazima utubu, sio kwa sababu umezini, hapana, kwa sababu uliwahukumu wengine.
So if you repent before God, that forgive me for the sin that I've committed through judging others, God will forgive you.
Kwa hiyo ukitubu mbele za Mungu kwamba Mungu nisamehe kwa dhambi niliyoitenda kwa njia ya kuwahukumu wengine, Mungu atakusamehe.
After forgiving you, you will see that sin coming out from you.
Baada ya kusamehe, utaiona hiyo dhambi ikiondoka kwako, ikiondoka kwako.
Coming out from you. So this is very important.
Kwa hiyo hili ni la muhimu sana, ni muhimu sana.
It's very important. But if you say you repent
Lakini ukiona umetubu
Because you repent and you don't see the result.
Umetubu na bado huoni matokeo.
As I said, search yourself.
Ni kama nilivyosema, jichunguze wewe mwenyewe.
If you know you not judge anybody
Ukiona kwamba hujawahi kumhukumu yeyote aliyekosea, fahamu kitu kimoja,
who went wrong, know one thing. There's the power of demons
kuna nguvu ya mapepo
or generation curse.
au laana za vizazi.
Generation curse.
Laana za vizazi.
So generation curse need deliverance
Kwa laana za vizazi hapo panahitajika ukombozi
to separate you, to disconnect you from that force of the power of generation curse.
ili kukutenganisha kwenye ile nguvu ya laana za kifamilia.
Yes. So you need a prayer.
Kwa hiyo unahitaji maombi.
Hear me very well. There is a sin we commit
Nisikilize vizuri sana. Kuna dhambi tunatenda
because of the force of demons behind.
kwa sababu ya msukumo wa mapepo,
Attack, I mean spiritual attack.
shambulio la kiroho, shambulizi la kiroho.
Spiritual attack. There are some sins we commit because of human desire.
Kuna dhambi tunatenda kwa sababu ya matamanio ya kibinadamu.
There are sins we commit through, the sin we commit through inviting, through judging others.
Kuna dhambi tunatenda, kupitia kuwahukumu wengine.
When we judge others, we invite their sin upon our life.
Tunapowahukumu wengine, tunazialika zile dhambi zao juu ya maisha yetu.
That's why I say, don't judge, you shall be judged.
Ndio maana anasema usihukumu usije ukahukumiwa.
Do you get it? Don't judge, so you should not be judged.
Usihukumu ili kwamba usihukumiwe.
If you judge, you will be judged.
Ukihukumu utahukumiwa.
Do you get it? So there are some sins, it is us we invite in our life
Kwa hiyo kuna dhambi sisi ndio tunazikaribisha kwenye maisha yetu kwa njia ya kuwahukumu wengine.
through judging others. So if you know in your life you judge others, all people judge men of God,
Kwa hiyo ukijua kwenye maisha yako umewahukumu wengine, umewahukumu watumishi wa Mungu, umewahukumu kwa sababu ya makosa yao au makosa mbalimbali, unaalika yale makosa yao kwenye maisha yako.
you judge because of their wrong or their any different mistake, you are inviting their wrong in your life. So you must be careful for it.
Kwa hiyo lazima uwe makini,
Careful for it.
kuwa makini na jambo hilo.
When somebody wrongs and you knew he wrong, one thing you need is to pray for that person.
Mtu anapokosea na ukajua amekosea, jambo unalohitaji ni kumwombea huyo mtu.
Other thing,
Kitu kingine,
the sin that you commit, you are committing through the force of the demons, I mean the force of attack
nguvu ya shambulio
from the dark world.
kutoka katika ulimwengu wa giza.
That sin, you need to be delivered,
Kwenye hiyo dhambi unahitaji ukombozi, sio toba,
not repentance, because you are not the cause of that sin.
kwa sababu wewe sio chanzo cha dhambi hiyo.
There's the force of power
Kuna msukumo wa nguvu nyuma yako
behind you that makes you to sin.
inayokusababisha utende dhambi.
So it's no longer you, but it's that spirit that pushed you to commit a sin.
Kwa hiyo sio wewe tena, bali ni ile roho inayokusukuma ufanye dhambi.
It's no longer you, but it's that spirit makes you to feel.
Sio wewe tena, bali ni ile roho inakufanya uibe.
That is no longer you, but that spirit makes you to lie.
Sio wewe tena, bali ni ile roho inakufanya useme uongo.
It's no longer you, it is that darkness spirit or that demon that makes you to commit a sin.
Sio wewe tena, ni ile roho ya giza, ile pepo inalokufanya utende dhambi.
Do you get it? So this needs a deliverance.
Kwa hiyo hii inahitaji ukombozi.
Deliverance.
Ukombozi.
After being delivered, that demon to come out.
Baada ya kukombolewa na hilo pepo likatoka, pepo anapotoka
When demon is coming out, you will see you don't smoke anymore.
utajikuta uvuti sigara tena,
You don't smoke the weed anymore.
hauvuti bangi tena, haunywi pombe tena,
You don't drink alcohol anymore. You don't drink, you don't commit adult anymore.
hauzini tena, hausemi uongo tena.
You don't lie anymore. But there are some sins as a human being we commit through human desire.
Lakini kuna baadhi ya dhambi kama wanadamu tunazitenda kupitia matamanio ya kibinadamu, matamanio ya kibinadamu.
Human desire. Our flesh needs different foods.
Miili yetu inahitaji vyakula mbalimbali,
Our body eats things of the flesh.
vitu vya mwilini, vitu vya mwilini.
Things of the flesh. That's why we marry.
Ndio maana tunaoa.
Why we marry?
Kwa nini tunaoa?
The satisfied of our flesh.
Ni kwa ajili ya kutosheleza miili yetu, kwa sababu tunajua
Because we know our body needs something to be satisfied.
miili yetu inahitaji kutoshelezwa na kitu fulani, chakula, mwili.
Food, flesh. Our bodies move the things of the flesh.
Miili yetu inapenda vitu vya mwilini.
That's why there is no way you can desire your wife.
Ndio maana hauwezi kumtamani mke wako.
How can you desire your wife? How?
Unawezaje kumtamani?
Because she's yours.
Kwa sababu tayari ni wa kwako.
That's why it's not sin.
Ndio maana sio dhambi.
But when you are out of your wife, that we call sin.
Lakini unapotoka nje ya mke wako, hiyo sasa tunaita ni dhambi.
So you confess before God.
Kwa hiyo unakiri mbele za Mungu.
So all these kind of sins
Dhambi za aina zote hizi
is forgiven before God.
zinasamehewa mbele za Mungu.
I said, there are some sins you commit, you are not the cause, but it's the force of demon.
Nimesema kuna dhambi umetenda, lakini wewe sio chanzo, lakini ni msukumo wa mapepo.
So it's a demon that dwells in you, push you to commit a sin.
Kwa hiyo ni pepo ambalo linakaa ndani yako linakusukuma kutenda dhambi.
The demons of thief, demon of lust,
Pepo la wizi, pepo la tamaa mbaya,
yes, demons of different things.
pepo la mambo mbalimbali.
Yes, you feel doing the thing that you don't like.
Unajikuta unafanya mambo usiyoyapenda,
But if you see it and you repent, you don't come out.
lakini ukiona unatubu, lakini hautoki hapo.
Go to any man of God.
Nenda kwa mtumishi yeyote wa Mungu na atakuombea, utakombolewa.
He will pray for you. You'll be delivered. Another sin is the sin that you commit through human desire.
Dhambi nyingine ni dhambi unayotenda kupitia matamanio ya kibinadamu.
That sin, you don't need excuse.
Hiyo dhambi hauhitaji udhuru wowote.
Repent.
Tubu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Repent your sin.
Tubu dhambi yako.
God is. Don't cover yourself.
Usijifiche.
Don't cover.
Usijifiche.
Don't live the life because people, they know you have wronged.
Usiishi maisha kwa sababu watu wamejua kwamba umekosea.
No.
Hapana.
No, just confess your sin and open the new chapter.
Kiri dhambi zako na ufungue ukurasa mpya.
Because if you confess your sin, you will be forgiven.
Kwa sababu ukikiri dhambi zako utasamehewa.
No sin cannot be forgiven.
Hakuna dhambi isiyosamehewa.
It's only the sin against Holy Spirit.
Ni dhambi tu ya kumkufuru Roho Mtakatifu.
That is a heavy, heavy, heavy level.
Hiyo ni nzito mno.
When you judge and you repent, God forgive me.
Ukihukumu na ukatubu, Mungu nisamehe,
I have committed the sin of judging others.
nimetenda dhambi ya kuwahukumu wengine, nimewahukumu,
I have judged them. It was not my part to judge them, but forgive me.
haikuwa sehemu yangu kuwahukumu, lakini nisamehe, nisamehe.
Forgive me. You are coming out from their sins.
Unatoka kwenye dhambi zao, dhambi zao.
Their sins. Because if somebody wrong, yes, his work is to repent.
Kwa sababu kama kuna mtu amekosea, kazi yake ni kutubu.
The same thing if you're wrong and a person is judging you, remember, he's taking your sin.
Hata wewe pia ukikosea na mtu akakuhukumu, kumbuka anaichukua dhambi yako, anaichukua dhambi yako.
He's taking your sin. When you're wrong, you commit adultery, you lie, you do different of sins.
Unapokosea, ukazini, umesema uongo, umefanya dhambi tofauti tofauti,
When somebody is judging you,
nasema mtu anapokuhukumu anazichukua dhambi zako, anazichukua dhambi zako.
he's taking your sin. He's taking your sin. So your work is to repent when you're wrong.
Kwa hiyo kazi yako ni kutubu unapokosea.
Repentance.
Toba.
Jesus, he said, we must preach
Yesu alisema lazima tuhubiri kwa habari ya msamaha wake, msamaha wake, msamaha wa dhambi, vizazi na vizazi.
about his forgiveness. His forgiveness, the forgiveness of sin upon generation. The Bible is telling us
Biblia inatuambia
in the book of Mark,
kitabu cha Marko,
chapter 3, verse 28. I want you to open the new chapter
nataka ufungue ukurasa mpya wa maisha yako.
of your life. I want you to open the bright chapter of your life and acknowledging
Nataka ufungue ukurasa mzuri wa maisha yako na kutambua dhambi zote zitasamehewa.
all sin will be forgiven. It's only against Holy Spirit.
Ni ile tu iliyo ya kumkufuru Roho Mtakatifu.
The Bible is telling us.
Biblia inatuambia Marko sura ya 3 na mstari wa 28, amin nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote.
Do you get it? He said all the sins that you do, you will be forgiven.
Amesema dhambi zote ambazo mtazifanya mtasamehewa.
Open the new chapter.
Fungua ukurasa mpya.
Which kind of the sin you commit?
Ni dhambi gani ulioitenda?
Which kind of the foolishness that sin you commit?
Ni upumbavu gani ulioufanya?
God is able to forgive.
Mungu anaweza kusamehe.
God is able to forgive you.
Mungu anaweza kusamehe.
He will forgive you.
Atakusamehe.
You should not live the guilty life.
Usiishi maisha ya kuwa na hatia ndani yako.
Don't live the guilty life.
Usiishi maisha ya hatia.
I'm telling you, because the Holy Spirit, he told me, tell them to repent their sins, the sin that they commit.
Nakwambia, kwa sababu Roho Mtakatifu ameniambia waambie watubu dhambi zao, dhambi walizozitenda.
Repent your sin.
Tubu dhambi yako.
Repent your sin.
Tubu dhambi yako.
God is able to forgive you.
Mungu anaweza kukusamehe.
My dear lovely brother, my dear lovely sister in Christ, from different believing, yes, whether you are Muslim, whether you are religious, whether you are non-believer, remember, Christ is able to forgive our sins.
Ndugu yangu mpendwa, dada yangu mpendwa katika Kristo, katika imani mbalimbali, iwe wewe ni Muislamu au ni mtu wa dini au ni siamini, kumbuka Kristo anaweza kuzisamehe dhambi zetu.
Whether you are Buddha, even if you are killing people, even if you are killing people, committing adultery, you are selling your body,
Iwe wewe ni Buddha, hata kama unaua watu, hata kama umeua watu, umefanya uzinzi, unaua, unauza mwili wako, dhambi yoyote, amesema dhambi zote hizo zitasamehewa, zitasamehewa.
whatever sins, he said all those sins will be forgiven. Be forgiven.
Be forgiven.
Zitasamehewa.
It's you.
Ni wewe tu
You need to have a ready heart to ask forgiveness without doubting.
kuwa na moyo wa utayari kuomba msamaha pasipokuwa na mashaka.
Don't look what people they are saying.
Usiangalie wanachosema watu.
At the end of the day, when you die, you will die alone.
Mwisho wa siku, ukifa, utakufa peke yako.
Even those who judge you, they may be sinner more than you.
Hata wanaokuhukumu wanaweza kuwa ni wenye dhambi kuliko wewe, kuliko wewe.
More than you. Still they are committing the sin of judging.
Bado wanaendelea kutenda dhambi za kuhukumu, wanajihesabia haki.
They count as the righteous. So why I'm telling you this?
Kwa nini nakwambia hili?
Don't look those who are judging.
Usiwaangalie wanaokuhukumu.
No.
Hapana.
Ask forgiveness.
We omba msamaha.
Repent your sin.
Tubu dhambi zako.
This is only great deliverance.
Huo ndio ukombozi mkubwa.
If you ask forgiveness.
Ukiomba msamaha.
If you ask forgiveness, you will be forgiven.
Ukiomba msamaha, utasamehewa.
Jesus Christ, the Son of living God, the one who died for our soul, He's able.
Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyezifia nafsi zetu, anaweza, anaweza, anaweza kutusamehe dhambi zetu.
He's able. He's able to forgive our sins. Jesus Christ, the Son of God, He's able.
Yesu Kristo, mwana wa Mungu, anaweza, anaweza kusamehe dhambi zetu.
He's able to forgive our sins. We don't need to fast.
Hatuhitaji kufunga.
Sometimes you may think when you fast,
Unajua wakati mwingine unaweza kudhani ukifunga ukafanya jitihada zote utasamehewa.
you do all effort to be No.
Hapana.
No.
Hapana.
Kindly, like the way you wrong to somebody.
Ni kama umemkosea mtu, ukamwambia nisamehe, Na akakusamehe.
You say, forgive me. And they forgive you. It is done.
Imeisha.
The same thing to God.
Ndivyo ilivyo kwa Mungu pia.
Remember Bartholomew.
Mkumbuke Bartholomayo.
He not asking, he not fasting to ask just forgiveness.
Hakufunga ili amwombe Yesu msamaha.
No.
Hapana.
He said, Son of David, have mercy on me.
Alisema, mwana wa Daudi, Unirehemu.
Have mercy on me.
Unirehemu.
He forgave him.
Akamsamehe.
So we are, righteousness makes us to think we may receive forgiveness with our own effort.
Unajua kujihesabia haki kunatufanya tudhani kwamba tunaweza kupokea msamaha kutokana na jitihada zetu.
Yani we fast, cry, to ask forgiveness.
Na maanisha ni tumefunga, melia, kuomba msamaha.
No.
Hapana.
You may ask forgiveness through acknowledging and regretting for what you have done.
Unaweza kuomba msamaha kwa kutambua na kujutia kwa kile ulichokifanya.
What you have done.
Kwa kile ulichokifanya.
Because of saying, I fasted.
Kwa sababu nasema unajua nilifunga.
I fasted. I cried to God.
Nilimlilia Mungu.
And God forgive my sin.
Na Mungu akanisamehe dhambi zangu.
That's why there are some of you.
Ndio maana kuna baadhi yenu bado mnafunga kuomba msamaha kwa Mungu.
You are still fasting to ask God forgiveness and you still remain there.
Na bado unabakia pale pale.
Why I'm saying this?
Kwa nini alisema hili?
Fasting must be God's instruction.
Kufunga lazima iwe ni maelekezo ya Mungu.
Fasting must be God's instruction.
Kufunga lazima iwe maelekezo ya Mungu.
But I'm here to tell you.
Lakini niko hapa kukwambia.
I'm here to tell you.
Niko hapa kukwambia.
You need to ask God forgiveness.
Unahitaji kumuomba Mungu msamaha.
You need to ask God mercy.
Unahitaji kuomba rehema za Mungu.
God is faithful God.
Mungu ni Mungu mwaminifu.
God is a merciful God.
Mungu ni Mungu wa rehema.
He can forgive our sin.
Anaweza kusamehe dhambi zetu.
No sin cannot be forgiven.
Hakuna dhambi isiyosamehewa.
Still you have the chance to open the new chapter.
Bado una nafasi ya kufungua ukurasa mpya. Unajua,
If you don't know the pain of sin,
kama hujui maumivu ya dhambi,
you cannot
hauwezi
teach about forgiveness.
Huwezi kufundisha kwa habari ya msamaha.
If you know the pain of sin, you will tell people, you will preach the forgiveness of God.
Ukijua maumivu ya msamaha ya dhambi, utawahubiria watu msamaha wa Mungu.
So Jesus, he knows the pain of sin.
Kwa hiyo Yesu alijua maumivu ya dhambi.
That's why on the cross, he said, I can feel how sin is pain.
Ndio maana msalabani akasema, ninasikia jinsi gani dhambi ilivyo na maumivu.
When he was on the cross, when he carried our sins, he carried our sins.
Alipokuwa msalabani, alipozibeba dhambi zetu, Alipozibeba dhambi zetu.
That's why on the cross he said, Father, forgive, because they don't know what they are doing.
Ndio maana msalabani alisema, Baba, wasamehe, kwa sababu hawajui watendalo.
So meaning, there is no you can enjoy sin.
Maana yake hauwezi kufurahia dhambi.
How can you enjoy sin?
Unawezaje kuifurahia dhambi?
Repent your sin.
Tubu dhambi zako.
God will forgive you.
Mungu atakusamehe.
No matter how many times you're wrong, God is faithful.
Haijalishi mara ngapi umekosea, Mungu ni mwaminifu.
He's faithful to forgive.
Ni mwaminifu kukusamehe.
He's faithful to cleanse you by his precious blood.
Ni mwaminifu kukutakasa kwa damu yake ya thamani.
He's faithful to give you another beautiful chance.
Ni mwaminifu kukupa nafasi nyingine.
He's faithful God.
Ni Mungu mwaminifu.
He's very faithful God.
Ni Mungu mwaminifu sana.
He's very faithful God.
Ni Mungu mwaminifu sana.
He's faithful to give you another beautiful chance.
Ni mwaminifu kukupa nafasi nyingine nzuri.
Beautiful chance.
Nafasi nzuri.
Is faithful to give you another beautiful chance.
Ni mwaminifu kukupa nafasi nyingine nzuri.
God is very faithful.
Mungu ni mwaminifu sana.
He is very faithful.
Ni mwaminifu sana.
He is very faithful.
Ni mwaminifu sana.
He is very faithful.
Ni mwaminifu sana.
Don't feel guilty.
Usijisikie hatia.
Don't feel you are alone.
Usijihisi kwamba uko mwenyewe.
No.
Hapana.
God, when He forgive you, He will do whatever you ask for.
Mungu anapokusamehe atakutendea lolote unaloliomba.
That is God.
Huyo ndiye Mungu.
So don't feel yourself.
Kwa hiyo usijisikie mwenyewe, usijihukumu mwenyewe.
Don't judge yourself. You should not do that. The Bible is telling us, among the instruction that God just give his disciples
Usifanye hivyo. Biblia inatuambia kati ya maelekezo ambayo Yesu aliwapa wanafunzi wake,
is to preach the gospel of forgiveness of sins.
injili ya msamaha wa dhambi.
He sent his disciples to preach the gospel of the forgiveness of sins.
Alituma wanafunzi wake kuhubiri injili ya msamaha wa dhambi.
Among the heavy, because he knows the pain of sin.
Kwa sababu alijua maumivu ya dhambi.
Don't look who those who judge you.
Usiwaangalie wanaokuhukumu,
Those who look at you like a foolish.
wanaokuona kama mpumbavu.
Remember, I'm telling you one thing.
Kumbuka, nakwambia kitu kimoja.
They may be sinner more than you.
Wanaweza kuwa ni watenda dhambi kuliko wewe.
See their journey.
Ona safari zao.
Maybe their journey, they were wrong, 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 wrong.
Labda safari zao ni makosa, makosa matupu.
Their life is adult life.
Maisha yao ni maisha ya uzinzi.
Others, they are in cage.
Wengine wako kwenye kifungo.
Listen to me.
Nisikilize.
It's about you and God.
Ni swala la wewe tu na Mungu.
It's about you and God.
Ni swala la wewe na Mungu tu.
No, don't cover.
Usijifiche.
Don't cover.
Usijifiche.
Don't tell the world, I've sinned.
Usiwaambie ulimwengu nimetenda dhambi.
That's not forgiveness.
Huo sio msamaha.
There is no forgiveness in the people of the world.
Hakuna msamaha kwa watu wa ulimwengu huu.
No.
Hapana.
Go before Jesus Christ.
Nenda mbele za Yesu Kristo.
Confess your sin.
Kiri dhambi zako.
You know, sometimes you need to covering from people.
Unajua wakati mwingine tunajificha ili watu wasijue.
Oh, I've seen it. I ask forgiveness. God, forgive me. No.
Hapana.
You are covering.
Unajifunika.
Why you are covering?
Kwa nini unajificha?
What do you want to be?
Unataka kuwa nani?
Even if you cannot commit sin,
Hata usipotenda dhambi, bado
still you cannot please a human being.
huwezi kuwapendeza wanadamu.
Never. You cannot please a human being.
Kamwe. Hauwezi kuwapendeza wanadamu.
Fight to please God.
Pambana kumpendeza Mungu.
Ask forgiveness.
Omba msamaha.
God is a merciful Father.
Mungu ni Baba wa rehema.
Open the new chapter. The inner great teaching of the gospel
Fundisho kuu la Injili
to all disciples of Jesus Christ,
kwa wanafunzi wote wa Yesu Kristo,
all the servant of God, all the born again Christians, pastors, teachers, apostles, prophet, it was one.
watumishi wote wa Mungu, Wakristo wote waliozaliwa mara ya pili, wachungaji, walimu, mitume, manabii, ilikuwa ni moja tu.
The gospel
Injili
of the forgiveness of sins.
ya msamaha wa dhambi.
The Bible is telling us in the book of Luke
Biblia inatuambia katika kitabu cha Luka
50, chapter 24, verse 46
sura ya 24 mstari wa 46
up to 47.
hadi wa 47.
The Bible is telling us, then he said to them, thus it's written, and thus it was necessary for the Christ to suffer and to rise from the dead the third day.
Biblia inasema,
47. And that repentance and the remission of the sin should be preached in his name to all nations, beginning of the Jerusalem.
Luka sura 24 mstari wa 46 hadi wa 47. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu.
Do you get it? So this, it was a many preaching that Christ, he sent his disciples to preach about the forgiveness of sin.
Kwa hili ndio lilikuwa ni fundisho kuu ambalo Kristo aliwatuma wanafunzi wake kuhubiri habari za msamaha wa dhambi.
The forgiveness of sin.
Msamaha wa dhambi.
Our heavy preaching, our main preaching is to preach about people to repent their sin
Fundisho letu kubwa, fundisho letu kuu ni kuhubiri kwa habari ya watu watubu dhambi zao,
and they shall be forgiven.
nao watasamehewa.
This is a great gospel that Christ is sent us.
Hiyo ndio injili kubwa zaidi ambayo Kristo alitutuma.
There is no way we can say we are preaching.
Hatuwezi kusema tunahubiri, ndio kuna mafundisho mbalimbali, mafunuo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni
Yes, there's a different of preaching, different revelation, but the main is people to repent their sin.
watu kutubu dhambi zao.
The gospel of repentance.
Injili ya toba.
That's why I'm here to deliver to you the gospel of repentance.
Ndio maana niko hapa kufundisha injili ya toba.
Repent your sin.
Tubu dhambi zako.
Are you a non-believer?
Je, wewe ni usiamini?
Are you a Christian?
Ni Mkristo?
Are you a non-believer? Are you a religious?
Ni mtu wa dini?
Are you a Buddha?
Wewe ni Mbudha au dini tofauti tofauti?
Or different religion? Look at it. You need one thing.
Unahitaji kitu kimoja, kutubu tu.
Just to repent. Jesus Christ, He will forgive your sin.
Yesu Kristo atakusamehe dhambi zako.
He will forgive your sin.
Atasamehe dhambi zako.
He will forgive your sin.
Atasamehe dhambi zako.
Repent your sin.
Tubu dhambi zako.
Repent your sin.
Tubu dhambi zako.
If the cause of your sin is demon,
Kama chanzo cha dhambi zako ni pepo, njoo nami nitakuombea.
come, I will pray for you. Come, I will pray for you.
Njoo nitakuombea.
Come, I will pray for you.
Njoo nitakuombea.
But if the cause of your sin is the desire of your body,
Lakini kama chanzo cha dhambi zako ni matamanio ya mwili wako, we tubu, utasamehewa.
repent, you'll be forgiven. If the cause of your sin is judging,
Kama chanzo cha dhambi zako ni kuhukumu,
repent.
tubu.
The sin of judging
Dhambi ya kuhukumu wengine, utasamehewa.
others, you'll be forgiven. Remember, no sin cannot be forgiven.
Kumbuka, hakuna dhambi isiyosamehewa.
It's only the sin against Holy Spirit.
Ni dhambi tu ya kumkufuru Roho Mtakatifu.
My dear lovely brother and sister,
Ndugu zangu wapendwa, kaka zangu na dada zangu, niko hapa, ndugu yako katika Kristo, niko hapa kukwambia
here I am, your brother in Christ. I'm here to tell you, repent your sin.
tubu dhambi zako.
Repent your sin.
Tubu dhambi zako.
Are you a man of God?
Je, wewe ni mtumishi wa Mungu?
Are you a man of God?
Ni mtumishi wa Mungu?
Yes.
Ndiyo.
If you commit the sin, don't forget
Kama umetenda dhambi, usisahau
who did not wrong.
ni nani ambaye huwa hakosei?
Who did wrong in this world?
Nani ambaye hakosei hapa duniani?
Who is perfect in this world?
Nani mkamilifu hapa duniani?
Who is perfect in this world?
Nani mkamilifu hapa duniani?
Our wrong is assuring that we are not perfect.
Dhambi zetu zinatuhakikishia kwamba sisi sio wakamilifu.
Yes. So that we should not judge others.
ili kwamba tusiwahukumu wengine.
A man of God, if you wrong, you commit any different of sins, repent.
Mtumishi wa Mungu, kama umekosea, umetenda dhambi mbalimbali, tubu,
Because you are wrong, or our wrong is the assurance that we are not perfect.
kwa sababu makosa yako au makosa yetu yanatuhakikishia kwamba sisi sio wakamilifu,
We are weak,
ni wadhaifu,
not perfect.
sio wakamilifu.
Who is righteous?
Nani aliye mwenye haki?
Who is not weak?
Nani asiye mdhaifu?
All human beings, we are weak.
Wanadamu wote ni wadhaifu.
That's why we need Jesus Christ to do what?
Ndio maana tunamhitaji Yesu Kristo afanye nini?
To take over, to control our mind, to control our heart, to control our soul, to control our spirit,
Achukue nafasi, atawale fahamu zetu, atawale mioyo yetu, atawale nafsi zetu, atawale roho zetu,
to help, to strengthen our weakness,
atuimarishe katika udhaifu wetu, atuimarishe kwenye udhaifu wetu.
to strengthen our weakness. So how he can strengthen our weakness?
Anawezaje kutuimarisha tunapokuwa dhaifu?
Through repentance.
Ni kupitia toba.
What makes you to run away from church?
Ni nini kinakufanya ulikimbie kanisa?
Why?
Kwa nini?
You are a shepherd.
Wewe ni mtumishi.
Why you run away from the lamb?
Kwa nini unawakimbia kondoo?
You were counting as the righteous.
Ulikuwa unajihesabia haki,
And the lamb knows that you are righteous.
na kondoo wanajua kwamba wewe ni mwenye haki.
So when you wrong, when you find yourself committing adultery, that's why you run.
Kwa hiyo ukikosea, ukijikuta umezini, ndio maana unakimbia au unatafuta namna ya kujificha ficha mwenyewe.
Or are you trying to cover yourself? No. That was the message
Huo ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Mungu kwamba wewe sio mkamilifu,
from God that you are not perfect. You are very weak.
ni mdhaifu sana, unanihitaji mimi nikutie nguvu.
You need me to strengthen you. You know this grace, this grace.
Unajua hii neema,
When a man you are called by God, you are anointed, you are casting demon out, praying for people, you're praying for the leaders, and many people, you count as somebody righteous.
mtu unapoitwa na Mungu, umetiwa mafuta, unafukuza mapepo, unawaombea watu, unawaombea viongozi na watu wengi, unajihesabia kama mwenye haki sana, unajiona wewe ni mwenye nguvu sana.
See yourself, you're more powerful. You forget one thing.
Umesahau kitu kimoja,
It is not you.
sio wewe,
It is not you.
sio wewe.
David said, your mercy and favor shall follow me in all days of my life.
Daudi alisema, rehema zako na kibali chako zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Your mercy and favor shall follow me in all days of my life.
Rehema zako na kibali zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Your goodness and your mercy shall follow me in all days of my life.
Wema wako na rehema zako zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Why you saying it?
Kwa nini alikuwa anasema hivyo?
Because he acknowledges that one thing I need is the cover of your mercy, the cover of your forgiveness.
Kwa sababu anajua kitu kimoja anachohitaji ni kifuniko cha rehema zako, kifuniko cha msamaha wako.
That's why me, even in the ministry, the main prayer, is forgiveness.
Ndio maana mimi hata katika huduma, Ombi kubwa ni msamaha.
Forgiveness.
Msamaha.
Repentance.
Toba.
Repentance is a great prayer in the minute that God is operating in power of God, in the Power of God Family Ministry.
Toba ndio ombi kuu katika huduma hii ambayo Mungu hutenda kazi mwenyewe katika familia ya nguvu ya Mungu.
Yes.
Ndiyo.
I'm not only a prophet, but I acknowledge that the great gospel is the gospel of the repentance of sins.
Si kwamba mimi ni nabii tu, lakini natambua pia kwamba injili kubwa ni injili ya toba.
Yes. The gospel of repentance.
Ni injili ya toba.
Do you get it? Simple.
Ni rahisi.
If in different places,
Kama uko maeneo mbalimbali, kwenye makanisa mbalimbali, niko hapa kukwambia,
different churches, I'm here to tell you, don't go to the church to seek the right man of God.
usiende kanisani kumtafuta mtumishi mwenye haki wa Mungu.
Go to the church to seek the God that is using that man.
Nenda umtafute Mungu anayemtumia huyo mtumishi.
Very simple.
Ni rahisi sana.
Very simple.
Ni rahisi sana.
This is very important for you.
Hili ni la muhimu sana kwako.
Ask forgiveness.
Omba msamaha kadiri uwezavyo.
Better you can. Ask forgiveness.
Omba msamaha kadiri uwezavyo.
Better you can. Don't look what people they are saying.
Usiangalie wanachosema watu.
Don't run away from the lamb.
Usiwakimbie kondoo.
Be available to the lamb.
Patikana kwa kondoo wako.
Be available to the lamb.
Patikana kwa kondoo.
Ask God forgiveness.
Omba msamaha wa Mungu.
God is a merciful Father.
Mungu ni baba wa rehema.
God is a forgiveness Father.
Mungu ni baba wa msamaha.
Ask forgiveness.
Omba msamaha.
God will forgive your sin.
Mungu atasamehe dhambi zako.
God will forgive your sin.
Mungu atasamehe dhambi zako.
God will forgive your sin.
Mungu atasamehe dhambi zako.
God will forgive your sin.
Mungu atasamehe dhambi zako.
God will forgive your sin.
Mungu atasamehe dhambi zako.
God will forgive your sin. God will forgive your sin.
Mungu atasamehe dhambi zako.
God will forgive your sin.
Mungu atasamehe dhambi zako.
Repent.
Tubu.
God will forgive your sin.
Mungu atasamehe dhambi zako.
Repent.
Tubu.
God will forgive your sin.
Mungu atasamehe dhambi zako.
Open new chapter.
Fungua ukurasa mpya.
Open new chapter.
Fungua ukurasa mpya.
Come out from that guilt.
Toka kwenye hiyo hatia.
Repent.
Tubu.
God will forgive your sin.
Mungu atasamehe dhambi zako.
My dear brother, my dear mother, my dear young sister, yes, my dear lovely son and daughter, repent.
Ndugu zangu wapendwa, mama zangu wapendwa, dada zangu wadogo, wanangu na binti zangu, tubuni.
God will forgive your sin.
Mungu atasamehe dhambi zenu.
I know about forgiveness.
Najua habari ya msamaha.
I know about forgiveness.
Ninajua habari ya msamaha.
I know God can forgive.
Najua Mungu anaweza kusamehe.
Me, I know.
Mimi nafahamu.
Me, I know God can forgive.
Mimi nafahamu.
I know God can give you another chance.
Mungu aweza kusamehe. Najua Mungu anaweza kupa nafasi nyingine.
I know.
Najua.
You man of God, repent your sin.
Wewe mtumishi wa Mungu, tubu dhambi zako.
Don't cover your sin.
Usifunike dhambi zako.
Don't cover your sin.
Usifunike dhambi zako.
To cover your sin is like holding the beans.
Kufunika dhambi zako ni kama kushikilia nyuki.
To cover your sins is like holding the beans.
Kufunika dhambi zako ni kama kushikilia nyuki.
Don't hold the beans.
Usiwashikilie nyuki.
They'll be destroying you.
Watakuharibu.
To cover your sin is like holding the fire.
Kufunika dhambi zako ni kama kuficha moto.
No, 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 no. Don't do that.
Usifanye hivyo.
How can you hold something that is burning you?
Unawezaje kushikilia kitu kinachokuunguza?
How can you hold something that is biting you?
Unawezaje kushikilia kitu kinachokuuma?
I want you to know one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Don't run away from the lamb.
Usikimbie. Usiwakimbie kondoo.
Repent your sin.
Tubu dhambi zako.
And God will give you a new chapter.
Na Mungu atakupa ukurasa mpya.
Repent your sin.
Tubu dhambi zako.
I'm in the holy mountain, the top mountain.
Niko kwenye mlima mtakatifu, katika kilele cha mlima.
But one thing I know, when I was praying, God is saying, preach the gospel of repentance.
Lakini jambo moja nalijua. Nilipokuwa naomba Mungu akasema, hubiri injili ya toba.
Repentance.
Toba.
Tell my people, they must repent.
Waambie watu wangu lazima watubu.
They must open the chapter through repentance.
Lazima wafungue ukurasa kwa njia ya toba.
And I'm able to forgive their sins.
Nami naweza kusamehe dhambi zao.
I'm able to forgive their foolishness.
Naweza kusamehe upumbavu wao.
So Jesus Christ today is able to forgive your sin.
Kwa hiyo Yesu Kristo leo anaweza kusamehe dhambi zako.
To forgive your sin.
Kusamehe dhambi zako.
To forgive your sin.
Kusamehe dhambi zako.
Repent your sin.
Tubu dhambi zako.
Repent your sin.
Tubu dhambi zako.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Open the new chapter.
Fungua ukurasa mpya kwa njia ya toba.
Through repentance. You shall receive forgiveness.
Utapokea msamaha.
Open the new chapter.
Fungua ukurasa mpya
Through forgiveness.
Kupitia msamaha.
Through repentance.
Kupitia toba.
Open the new chapter.
Fungua ukurasa mpya Kupitia toba.
Through repentance. You shall be forgiven.
Utasamehewa.
You shall be forgiven.
Utasamehewa.
All your sin that you commit will be forgiven.
Dhambi zako zote ulizotenda utasamehewa.
And when you be forgiven, don't feel guilty.
Na ukisamehewa, usijisikii kuwa na hatia,
Because somebody knows what you did.
kwa sababu kuna mtu anajua ulichofanya.
Somebody knows what you did.
Kuna mtu anajua ulichofanya.
No.
Hapana.
Enjoy the joy that dwells in you.
Furahia furaha inayokaa ndani yako.
Demons cannot have access with you
Mapepo hayawezi kupata mpenyo kwako ukiomba msamaha na ukasamehewa.
if you ask forgiveness and receive forgiveness. If you repent, if you repent, if you repent, and God will forgive your sin, no, nothing can have access with you.
Ukitubu, ukitubu, ukitubu na Mungu akakusamehe dhambi zako, jua hakuna chochote kinachoweza kupenya kwako.
If you not be praying, God will be hearing your prayer.
Hata utakapokuwa unaomba, Mungu atakuwa anasikia maombi yako, kama ilivyokuwa kwa Bartholomayo, kama ilivyokuwa kwa Mfalme Daudi,
As it was to Bartholomew, as it was for King David, as it was to Peter when he denied Jesus 3 times.
kama ilivyokuwa kwa Petro alipomkana Yesu mara tatu, lakini akaomba msamaha, akapokea msamaha, akabaki kwenye nafasi.
But he asked forgiveness. He received forgiveness. He remained in the position. Yeah.
Ndiyo, kama ilivyokuwa kwa Mtume Paulo, alisema yale lile jema nipendalo kulitenda silitendi,
As it was to Apostle Paul. He said, that good thing I need to do, I cannot do. But that bad thing that I don't want to do, I find I do.
lakini lile baya nisilopenda kulitenda najikuta nalitenda.
That's why he teach about repentance
Ndio maana alifundisha habari za toba na msamaha wa dhambi.
and the forgiveness of sin. Take this message.
Chukua ujumbe huu.
God will love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Repent your sin.
Tubu dhambi zako.
Repent your sin.
Tubu dhambi zako.
You shall be forgiven.
Utasamehewa.
Open the new chapter.
FUNGUA UKURASA MPYA.
God will purify you.
Mungu atakutakasa.
God will purify you.
Mungu atakutakasa.
God will clean you.
Mungu atakusafisha.
God will clean you.
Mungu atakusafisha.
And your future is going to be the best future.
Na hatima yako itaenda kuwa hatima njema.
I have seen the beauty of repentance.
Nimeona uzuri wa toba.
I have seen the beauty of repentance.
Nimeona uzuri wa toba.
I have seen the beauty of forgiveness.
Nimeona uzuri wa msamaha.
And I have assurance that when you ask God forgiveness, God, He will forgive your sin and He cannot count your sin.
Na nina uhakika kwamba ukiomba msamaha kwa Mungu, Mungu atasamehe dhambi zako na hawezi kuzihesabu dhambi zako.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
Open the new chapter through repentance.
FUNGUA UKURASA MPYA kupitia toba, utasamehewa.
You shall be forgiven. Open the new chapter through repentance.
FUNGUA UKURASA MPYA kupitia toba, utasamehewa.
You shall be forgiven. In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
May God help you to discover you are wrong.
Mungu akusaidie kuyatambua makosa yako.
May God help you to discover you are wrong.
Mungu akusaidie kutambua makosa yako.
May God help you to discover you are wrong.
Mungu akusaidie kuyatambua makosa yako.
May God help you to discover you are wrong and to go back to Him and to repent your sin.
Mungu akusaidie kuyatambua makosa yako na kurudi kwake na kutubu dhambi zako.
May God help you to acknowledge you are wrong and to go before Him and to repent your sin.
Mungu akusaidie kutambua makosa yako na kwenda mbele zake na kutubu dhambi zako, nawe utasamehewa.
You shall be forgiven. God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Don't forget, Jehovah Word is mighty to save, is mighty to create, is mighty to love.
Usisahau, Mungu neno anaweza kuokoa, anaweza kuumba, ana upendo.
The time is now.
Wakati ni sasa, kutubu ni sasa.
To repent is now. Repent now.
Tubu sasa.
Time is now.
Wakati ni sasa.
Don't wait tomorrow. When you're hearing this message, repent now.
Usisubiri kesho. Unaposikia ujumbe huu, tubu sasa.
Repent now.
Tubu sasa.
Repent now.
Tubu sasa.
Discover now.
Tambua sasa.
Discover your sin now.
Tambua makosa yako sasa.
Discover your sin now.
Tambua makosa yako sasa.
Repent now. You shall be forgiven and you receive the inner joy.
Tubu sasa. Utasamehewa na utafuraha, utapokea furaha ya ndani.
In Jesus' mighty name. May the grace of God help you.
Katika jina la Yesu Kristo, na neema ya Mungu ikusaidie.
May the grace of God help you.
Neema ya Mungu ikusaidie.
May the grace of God help you.
Neema ya Mungu ikusaidie.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.